Tuko na Cuthbert Mapile. Ehe, tuko na Cuthbert Mapile. Cuthbert tulikutana naye jana.
Ndio.
Ehe, yeye ni muongoza watalii, si ndio Cuthbert? Muongoza watalii kutoka, ishike hiyo mic, kutoka kule Bagamoyo. Karibu sana kwenye Power Breakfast Cuthbert. Karibu sana.
Asante.
Umetoka Bagamoyo. Cuthbert ni mmoja kati ya waongoza watalii ambao tulikuwa nao jana tulipokuwa katika kanisa lile, ni kanisa la Katoliki.
Ndio.
No, Ikulu ya Mjerumani.
Kwanza tulikuwa katika ikulu ya Mjerumani ambapo Cuthbert ndio alikuwepo pale.
Tulianzia ikulu ya Mjerumani.
Ndio.
Alafu tulivyotoka ikulu ya Mjerumani tukaenda
Kambi ya kijeshi.
Kambi ya kijeshi Ngome Kongwe,
Ngome Kongwe
Ngome Kongwe, kambi ya kijeshi.
pale kwenye ambapo alitupa picha ya mlango na zile nakshi nakshi ambazo ziko kwenye mlango.
ya mlango
Kama ufahamu, maana yake ukizitizama unaweza kusema tu ni urembo, ni maua na nini vilivyokuwepo pale, lakini kila kimoja ambacho kiko pale kina maana yake.
Kina maana yake.
maana yake
Tukatoka pale tukaenda
Ndio tukaenda
makumbusho ya kanisa la Katoliki.
makumbusho ya kanisa la Katoliki.
makumbusho ya kanisa
Makumbusho ya kanisa la Katoliki kuna historia kubwa sana pale ambapo Cuthbert ametupitisha sana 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 huko.
kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana, sijui tuanzie wapi. Manake wewe mzee umeshiba, umetupa nondo nyingi sana siku ya jana mpaka tukasema hii burudani tusifurahie tu sisi wenyewe. By the way Feti, wakati tunaanza na Cuthbert tuendelee kutoa maua na sawa na shukrani nyingi sana kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya mwenyewe wa Bagamoyo, kiukweli ametupa ushirikiano mkubwa sana kama mwenyeji wetu Mheshimiwa Halima Okash. Cuthbert,
Watu wengi wanalizungumzia, unajua lile safe.
yes, najua. Nataka nianzie hapo hapo.
Watu wengi wanalizungumzia sana lile safe. Hata nilivyofika tu mimi kuna sehemu nilikuwa akaniambia, yani unataka kuniambia Tanzania yote imeshindikana kwenda kufungua.
Hawezi kufungua.
Wewe ile itakuwa limeshafunguliwa lile halina kitu tu na nini, umeelewa? Na watu wengi sana wanalizungumzia lile. Hivi kweli, kwa sababu narudia hili swali, kweli lile pale alifunguki kabisa lile. Yaani kufungua shirikana.
Labda kwa faida Feti kwanza ya mtu ambaye labda inawezekana lilimpita, ni kwamba ukienda kwenye hii tunaoita ikulu inaitwa ikulu ya Mjerumani, manake tunaambiwa, si ndio hivyo Cuthbert, ndio ikulu ya kwanza
Hajasikia.
Ndio.
kujengwa na Wajerumani, si ndio hivyo?
Hapa Tanzania.
Ndio.
Hapa Tanzania, ambapo ilianzia Bagamoyo kabla ya kuhamia hii tunaoiona ya Magogoni.
Dar es Salaam Magogoni.
Kwa hiyo kwenye pale ukiingia pale kwenye lile jengo la zamani, lile jengo limejengwa mwaka gani?
Imejengwa mwaka 1891 mpaka 95.
1891 likakamilika 1895.
95 ndio.
Lile jengo katika kipindi hicho kuna sefu kubwa sana ambalo lilikuwa linatunza fedha, vitu vya thamani na nyaraka muhimu, ambalo uzito wake ni tani 3. Tani 3, ndugu zangu, nadhani tunaelewana uzito wa hiyo kitu jinsi inavyokuwa. Alafu wakati huo mnatumia Cuthbert, manake hakuna magari,
Hakukuwa na usafiri wa aina yoyote zaidi.
hakuna crane ambayo tunaona sasa hivi ndio zinatumika kubeba vitu vizito, kuhamisha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Yes. Vizito.
Lakini ile sefu ilifika pale, ilifika fikaje hatujui. Sasa hadithi ikawa ni kwamba ile sefu mpaka leo bado haijafunguliwa.
Tujue.
Kwa maana yake ni kwamba kilichomo mle ndani hatukifahamu.
Hatufahamu.
Of course kuanzia pale ndo linakuja sasa issue ya Feti kwamba bwana vipi, na si pale tukawa na mjadala kwamba sasa inakuwaje kama nchi tusipambane kuweza kulifungua hili. Lakini of course Cuthbert ukawa anatuambia kwamba kuna hadithi pia nyuma ya hivyo kwamba Mjerumani kumbe aliacha vitu vingi sana hapa kwa sababu wakati anaondoka kuna mazingira ambayo aliondoka pia bila kujiandaa. Kwa hiyo kuna mali nyingi sana ambayo aliziacha, na kuna inasemekana kwamba huwa anakuja na, yani wanakuja kuja na ramani ramani zao wanapita pita humo. Tupe hiyo imekaaje nani Cuthbert, kwa faida ya mdau ambaye jana kupata nafasi ya kutusikiliza.
Okay. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kabla ya kufika kwenye hilo kabati, nizungumzie kidogo kila mtu aweze kuelewa nini maana ya historia ya mji wa Bagamoyo, kwa nini tuitunze. Sawa. Mji wa Bagamoyo ni moja ya miji ya kihistoria inayopatikana pwani ya Afrika Mashariki. Ila kwa nini Bagamoyo? Kwa sababu Bagamoyo ndio kwa makao makuu ya Mjerumani baada ya kuja kututawala. Hivyo leo tunapata kuutunza huo mji kwa sababu ya kizazi cha leo na kijacho, kwa kuwa kuna historia kubwa zaidi ambayo inafundishwa mashuleni kuhusu biashara, utumwa, pembe za ndovu na tawala mbalimbali. Ila ushahidi wa hayo mambo yote ndio tunapata mji wa Bagamoyo.
Sasa ushahidi wa nini? Ukienda Bagamoyo utapata ushahidi wa biashara za watumwa kama soko la watumwa, kambi za watumwa, bandari ya watumwa, shule ya kwanza kujengwa na Wajerumani Tanganyika, hospitali ya kwanza kujengwa na Wajerumani Tanganyika iko Bagamoyo. Na mahakama pia ambayo ilijengwa kwa ajili ya kuwahukumu Afrika na kuweza kuwanyonga iko Bagamoyo. Kwa hiyo niseme kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nje na hivyo ndipo tunakutana na hiyo kabati ambayo inawapa watu changamoto nyingi kwamba kwa nini iko hivyo, kwa nini sifunguliwe, kwa nini siwe hivyo. Ila kabati hilo ni kweli lipo na ni moja ya kabati ambayo limeachwa kwenye mji wa Bagamoyo. Bila shaka tulitembea jana tukaliona lilofunguliwa kule makumbusho ya kanisa Katoliki. Waliofungua sio Watanzania, ni hao wa misionari ambao ni
Kwa maana yake ni kwamba makabati yako mengi na sisi tuliyaona, yani ambayo yapo katika mfumo wa safe, yani vile kutunzia vitu vya thamani.
yako mengi.
Maana yake hiyo ni chuma.
Ni chuma imara sana.
Ukisikia chuma, yani ni chuma Mjerumani mwenyewe. Ndio maana tunakutajia mpaka uzito hapa, tunazungumzia tani 3, lile ambalo tulikwenda kanisani tukakuta limefunguliwa tani 1.5.
Ndio. Ile la tani 1.5. Ndio.
Lakini lile Cuthbert ukatuambia walifungua wao wenyewe, sio kwamba tulifungua sisi.
Wao wenyewe. Hapana.
Mwaka gani?
Makumbusho yameanzishwa mwaka 1964.
Okay.
Ila muda wa kufungua ile kabati haifahamiki ni muda gani. Kwa hiyo baada ya kuanzisha makumbusho kabati lile liliwekwa pale. Kwa hiyo hakuna ambaye anafahamu kwamba lilifunguliwa lini, hapana. Ila tunachojua baada ya kuanzishwa kwa makumbusho ya kanisa Katoliki, kabati lile limewekwa pale na hao wa misionari.
Tukawa tunakuuliza kuhusu watu walipokuja wale kulifungua, at least kwa yale ambayo yamefunguliwa, kwa sababu kwa pale ni moja tu au kuna mengine? Si tuliona moja tu tuliofunguliwa, lile dogo la tani 1.5.
Yalikuwa tumeliona moja ndio, ila halijafunguliwa.
Ehe, ili la tani 3 ndo halijafunguliwa bado. Walipokuja kufungua hakukuwa na aina yoyote ya wenyeji ambao waliona kwamba limefunguliwaje, nini kimetoka mle ndani, vitu gani vimepatikana mle ndani baada ya kufunguliwa, au ilikuwaje na mazingira, kama kuna hadithi hiyo kwamba mwaka 64 wakati wanakuja wenyewe Wajerumani kulifungua kuchukua vitu vyao, walikuja katika mazingira gani? Hakuna hiyo hadithi.
Hiyo hakuna iliyoandikwa sehemu yoyote, ila naamini kuna baadhi ya wazee wenda atakao wanafahamu au wameshafariki waliofahamu, kwa sababu mpaka leo ukifika mji wa Bagamoyo kuna baadhi ya wazee ambao wanakuambia wanaifahamu Bagamoyo vya kutosha. Kwa hiyo wenda wengine wanafahamu, hawajapata nafasi ya kuweza kuzungumza na serikali labda kueleza 1 2 3, ila naamini kuna watu watakuwa wanafahamu. Ila kwamba walishuhudia kipindi wanafungua, hakuna mtu ambaye alishawahi zungumza kitu kama hicho.
Kuna hadithi ambayo ulitupatia Cuthbert kuhusu mali ambazo ameacha Mjerumani. Hem, tupitishe kidogo.
Aha. Kupitia hilo kabati la chuma ambalo liko kwenye ikulu ya kwanza kujengwa na Wajerumani, huo ndio mfano au ndio ushahidi wa kutosha ambao unaweza ukaonekana kirahisi.
Ndio.
Ila lengo sio kwamba liko lile tu, hapana. Nilisema yako mengi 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 sana. Mengine yanafahamika wapi yapo, mengine hayafahamiki, ila naamini yako mengi zaidi. Sasa kwa ushahidi zaidi nilizungumzia jana kwamba ukienda Songea kuna kanisa linaitwa Peramiho.
Ndio.
Kanisa hilo lilijengwa na Wajerumani tangu kipindi hicho. Na ndani ya hilo kanisa kuna sadikika kwamba kuna hayo makabati. Na wakitaka kukarabati Watanzania kanisa hilo, Wajerumani wanasema msiliguse, tutalikarabati sisi wenyewe. Kwa nini? Wanaamini wanaweza akavunja na kuweza kupata baadhi ya vitu ambavyo wasingetamani Mtanzania apate kuviona. Sasa kwa nini wanavitunza? Tunaamini kuna vitu vya thamani ndani, kwa sababu kungekuwa hakuna thamani yoyote ya hilo kabati wasingeweza kulizuia. Kwa tunaamini bado kuna mali nyingi. Na nje na hapo niligusia kwamba tuna hifadhi moja maarufu sana inaitwa Milima ya Udzungwa.
Ndio.
Iko Morogoro, sehemu moja kunaitwa Kilombero. Kuna ushahidi wa kutosha kule. Na niseme wazi, huenda Watanzania hawajui walio wengi. Hifadhi hiyo mpaka leo iko chini ya Malkia wa Uingereza. Iko hivyo. Kwa hiyo inamilikiwa na Malkia wa Uingereza.
Kivipi? Haya, twende kazi leo.
Milima ya Udzungwa. Ukitaka kujua ni kweli au si kweli, tuna mgogoro mkubwa, bila shaka mmeusikia, wa hifadhi ya Nyerere, Nyerere National Park.
Ndio.
Sijajua kama mmeisikia.
Iko mikononi mwetu baada ya rais wetu aliyepita kuigomboa.
Mm. Mm.
Sijajua kama mnafahamu, bado kuna mgogoro mkubwa zaidi kule.
Mm.
Ila sasa inaitwa hifadhi ya Nyerere, iko nayo Morogoro huko Kilombero.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa inaitwa ni hifadhi, yes, ilikuwa inaitwa Selous, ila
Selu. Sio Selu.
Mm.
leo inaitwa Nyerere National Park.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza ambavyo vipo kwenye nchi yetu.
Mm.
Na sio hivyo tu, viko vingi ambavyo vinafahamika na vingine havifahamiki, ila viko vingi zaidi.
Ni mm. Mm. Hatari. Ni kwa kiasi gani Cuthbert sisi tunafanya jitihada za kujua hivyo vitu ambavyo kama tunasema vimefichwa, ama kwa sababu mimi Feti, unajua hii hadithi sijaisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwa Cuthbert. Nishapata kuisikia kwamba bwana kuna wenye ramani huko, kuna wenye ramani huko ambao wakija hapa kuna ramani zao wanapita pita humo, kuna maeneo wanakwenda kwenda. Sasa ni ukweli kiasi gani hiyo, inawezekana tusiwe kwenye nafasi nzuri ya kufahamu, lakini kwa kiasi gani sisi tunafanya jitihada kama Watanzania kuweza kuvifahamu hivi vitu, kuvijua. Na nadhani hata mgogoro wa kuifungua ile sefu ni pamoja na hiyo kwamba bwana jamani, inawezekanaje hiyo hapo sefu hiyo hapo mnaiona afu mshindwe kufanya process yote walau tu ya kutaka kujua ile curiosity kwamba ndani kuna kitu gani, hata kuiscan. Jana wakati tunazungumza pale tukiwa kwa makumbusho, sasa unaweza ukatumia scanner ukaona ndani labda kama kuna vitu vya thamani au kuna kitu gani.
Nadhani Cuthbert nilimsikia anasema kuna, alisema jana Cuthbert nilimsikia unasema kwamba mionzi ile haipiti.
Mm.
Kuweza ukitaka kuiscan kuweza kuona ndani kuna nini.
Kuna watu waliwahi kuijaribu kuiscan ile safe.
Mimi ninachokiamini huenda kuna siri ya lile kabati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Binafsi chochote kilichotengenezwa mwanadamu nadhani hakiwezekaniki kisifunguliwe.
Haiwezekani kikaa hakiwezi kufunguka.
Mm.
Naamini kuna sababu nyingine tu ambazo zinapelekea lisifunguliwe.
Mm.
Ila kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa natamani ikiwezekana tulifungue.
Mm.
Wanasema kwamba kuna watu wanasema sasa likifunguliwa sasa watu wataenda kuangalia nini sasa wakati mmeshalifungua.
Mm. Mbona lile la makumbusho ya kanisa
Niliwapeleka
Sasa ile si by the way kwa sababu mlienda tu kanisani, kwa sababu kuna vitu vingi ndani ya kanisa vya kuweza kuangalia.
limefunguliwa na tunaenda kuliangalia. Mm.
Hata tukilifungua ile kabati litakuwa halijapoteza thamani yake, kwa sababu mmeliona likiwa halijafunguliwa.
Mm.
Kwa hata likifunguliwa tutasema kwamba kabati hili lilihifadhi vitu 1 2 3 4.
Mm.
Kwa mimi nadhani thamani haitopungua, ila kuliacha likiwa limefungwa liko ndani ya nchi yetu,
Afu hujui kuna nini?
Mm.
alafu tunasema tunajitawala wenyewe, tumekaa na kitu kimeachwa na Wajerumani miaka nenda rudi, alafu hatujui ndani kuna nini.
Mm.
Nadhani binafsi sio sahihi.
Kwani tuseme katika haya makumbusho ambayo yapo tuliopita Bagamoyo, mkitaka ku renovate,
Yeah.
Mm.
Kukarabati.
Ukarabati.
kukarabati,
Mm.
Ndio.
ruhusa unatoa wapi?
Idara ya Mambo Kale ambayo leo inasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu ndio imepewa mamlaka ya kuweza kusimamia hayo majengo na kuyakarabati.
TFS. Kwa hiyo
Ila wao wanasimamia kuyakarabati na kuyatunza. Ila ninapokuja kupata changamoto ni kwamba Wajerumani ndio wanayathamini zaidi hayo majengo kushinda hata Watanzania.
Mm.
Pesa za kukarabati zinatoka katika idara, manake mapato yetu ama
Kwa sasa tunatumia mapato yetu tuweze kukarabati, na hiyo ni changamoto kubwa kidogo, kwa sababu yale majengo yamejengwa kwa material za aina tofauti tofauti sana.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa kutumia pesa nyingi sana kuweza kuyakarabati yale majengo. Ila Wajerumani wanayathamini sana yale majengo kwa sababu wanafahamu historia ya kutosha kuhusu yale majengo, na ndio maana tunapokea wageni wengi sana wa nje, asilimia kubwa ni Wajerumani.
Mm.
Sasa wanapokuja wanakuja na vitabu vyao vyenye historia ya kutosha, wanakuja na ramani zao ambazo zinawaonyesha wapi waingie.
Yaani wao washajua tayari toka kule kabla hata hawajafika huko.
Wanaifahamu vizuri historia ya nchi hii, huenda kushinda hata Watanzania wenyewe.
Mm.
Kwa wakija, asilimia kubwa wanasema hii ni nchi yetu, kwa huwezi ukatuambia chochote kwa sababu tunaifahamu.
Wao wenyewe kama watalii.
Wao wanasema.
Mm.
Sasa kama sisi waongozaji wageni, unampokea mgeni, unajua huyu ni Mjerumani ametoka nje. Unapotaka kumuongoza na kwambia usipate shida,
Anakwambia mimi napajua.
Mm.
hii nchi ni ya kwetu, tunaifahamu. Kwa hiyo wewe huwezi ukatuambia chochote.
Ana ramani yake mkononi.
Ana ramani, ana kitabu kinachomuongoza aende wapi akaone nini.
Mm.
Kwa anaweza kafika Dar es Salaam bandarini akachukua taxi Dereva taxi akaambia labda mimi Bagamoyo sikujui, tafuta taxi nyingine.
Mm.
Anamwambia usijali, mimi nitakupeleka.
Mimi nitakuongoza. I say PB News inafuata hapa sio muda mrefu.
Kwa anafika Bagamoyo kwenye ofisi zetu analipa. Ukitaka kumchukua na kumfundisha, kumuonyesha, kwambia usijali, naijua vya kutosha nchi hii.
Ya kutosha. Tutakuja kuendelea na Cuthbert baada ya kusikiliza PB News.
Kwa hiyo unakuta vitu vya namna hiyo.
Hii ni Power Breakfast ya Clouds FM. Good morning.
Maneno, acha fukuto lako litokote. Hello. Tokota.
Jina ni Bikorimana Timotheo Bikorimana kutoka Morogoro, 88.7. Kuhusiana na suala hilo la wageni kutoka Ujerumani ambao wanakuja Tanzania na kuonekana kwamba wao wanaifahamu Tanzania vilivyo na wakiwa na vielelezo kwamba wao wanatembea wakiwa na mwongozo, kwa nini sisi tusiwafuate na kuangalia vile vitabu wanavyovitumia, kwamba wao vimeandikwaje na wanafuata njia zipi, na tukawafuatilia nyendo zao katika matembezi yao ili tukajua ni vitu gani ambavyo wanavitembelea. Na hilo lingefanyika kwa umakini zaidi ili tuweze kutambua kwamba ni kipi ambacho wanakifuatilia na ni kwa muda gani wakiwa wanafuata mienendo hizo, na ni kwa vipi ambapo wanaingia Tanzania na kwa nini wanapenda kutembelea hayo maeneo.
Salama hapa breakfast kumekucha. Asante Patrick Kesi wa 88.1 Arusha. Mimi nilikuwa naomba kueleza tu ukweli ulivyo. Kuna hizi taasisi kama TTB na nyinginezo, wamewekwa watu kidogo ambao sasa wangewaachia vijana wenye upeo, kama advertisement zifanyike. Tunaona vijana wengi wana uwezo, lakini sasa unakuta watu walishamaliza kazi, walishapata retirement ya kwao, wanarudishwa tena, na dunia sasa ni ya mchaka mchaka, kukimbizana namna ya kutangaza vitu vya kama vivutio vya utalii na vitu vingine. Vijana wangepewa nafasi, mbona wanaweza? Maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana, tunayashukuru sana maoni yako. Cuthbert, tumesikia pia maoni ya wadau. Wa kwanza ni yule aliozungumzia kuhusiana na kwa nini tusifuate nyenendo zao, kwa nini tusiangalie katika vitabu vyao kwamba hawa historia walionayo wao ni ipi na kwa nini wanatembelea sehemu hizo ambazo wao tangu kutoka kwao Ujerumani wana route plan ya kujua kwamba wanaenda hapa na hapa na hapa.
Naomba niseme kitu kimoja. Tunasoma vitabu ambavyo vimetungwa na Wajerumani, na kitabu kimoja ambacho ni maarufu sana tunachokitumia sisi kwa ajili ya kuyaeleza haya kimetungwa na Mjerumani mmoja anaitwa John Enschen. Ila kitabu hiki hakijaeleza ya kiundani zaidi ambayo wanayatumia wao. Kwa tunapowapata wageni ambao wamekuja kutoka huko kwao, hawatumii vitabu sawa na tunavyovitumia sisi. Kwa inaonekana wana vitabu vyao tofauti. Kwa tunapojaribu kuzunguka nao, vitabu wanavyovitumia hatufahamu ni kama ni vya Kijerumani au kama ni vya Kiingereza. Na kama ni vya Kiingereza, hakika hatujaipata chance ya kupata kukisoma kile kitabu. Yaani binafsi nilibahatika kuona kitabu ambacho kimeandikwa in short sana kwa Kijerumani, alafu kina ramani kubwa sana inayoonyesha mataifa matatu ikiwepo Tanzania, Rwanda na Burundi. Ila hivyo wanatembea navyo wao, na hata tu wakiona vitabu tunavyovitumia sisi au tunavyovisoma sisi, wanasema hizi ni takataka tu.
Acha bwana.
Ndio.
Umejaribu kuangalia kuona ama wao katika maongezi wanaposema hivi ni takataka, umejaribu kuangalia ya kwao ambayo ina thamani ni nini ambacho kipo huko ambapo kwenye vitabu vyetu ama hiki ambacho tunakitumia kipo?
Kwa bahati nzuri au mbaya, sijajua kama kuna mtu alibahatika kuona vile vitabu ambavyo wanavitumia wao.
No, katika maongezi. Maki kashakwambia hii ni takataka. Nini kinaifanya iwe takataka na nini kinaifanya ya kwake iwe labda imeshiba ama imenona ama ina thamani katika maongezi.
Hakuna wachache ambao wanafunguka, yes. Yani
Katika maongezi nyinyi wenyewe kuwadadisi zaidi kuweza kufahamu.
Binafsi nikiwa nafanya kazi hii na nina muda mrefu kidogo, nimekutana nao na nimejifunza vingi kutoka kwao. Wanakwambia hiki kimeandikwa na Wajerumani na kina 1 2 3, ila ukijaribu kumdadisi zaidi anaweza akakueleza kutoka mdomoni tu na sio kukupa maelezo ya kutosha. Mfano, kuna makaburi ya Wajerumani yako Bagamoyo, yako makaburi 20 tu. Makaburi yale yameandikwa kwa lugha ya Kijerumani yote, Maelezo kwenye makaburi yameandikwa kwa lugha ya Kijerumani.
Maelezo yake. Mm.
Vitabu tunavyovitumia sisi ambavyo vimeandikwa na Wajerumani vinaeleza kiujumla kwamba haya ni makaburi ya Wajerumani waliokufa kwenye vita za Abushiri kipindi cha Waarabu na Wajerumani. Ila wao vitabu vyao vinaeleza kaburi moja baada ya lingine. Kwa tunapokuwa nao, ukimwambia bwana unatokea Ujerumani, unaelewa nini kuhusu kaburi? Anaweza akakueleza kilichoandikwa hapa ni 1 2 3. Ila maelezo zaidi wanayo. Sasa changamoto tunayokutana nayo sisi, anakuwa yuko makini zaidi na yale makaburi. Anasoma vitabu, anapiga mapicha ambayo hatujajua kama anapiga kutaka kuona ndani au la. Kwa tunajua moja kwa moja anauelewa mkubwa zaidi.
Mm.
Na wao wanasema tunayajua sisi tunauelewa mkubwa, tunaelewa zaidi kuliko hata nyie, kwa sababu hivi vitu ni vya kwetu.
Iliwahi kutokea hata wakati mmoja wewe miaka yako yote ya kuishi Bagamoyo, kufanya kazi Bagamoyo kwa mfano, akaja mgeni akakwambia kitu ambacho pamoja na wenyeji wako wote hukuwahi kukifahamu kuhusu Bagamoyo?
Ndio.
Kama mfano
Mbele ya jengo la ikulu ya Kijerumani tuliona kama kuna kiduara fulani kwa mbele ya lile jengo.
ndio ile ambayo tuliingia jana. Mm.
Mbele ya kile kiduara kuna vizingiti, kuna kama vinguzo vidogo vidogo.
Mm.
Ila katikati ya ile duara kuna kinguzo ambacho kiko tofauti na vinguzo vingine.
Mm. Mm.
Mjerumani mmoja alikuja alisema, nataka nione medali ya Kijerumani iliyofukiwa chini ya jengo, mbele ya jengo la Kijerumani ikulu.
Mhm.
Anasema kitu ambacho mimi sijawahi kisikia sehemu yoyote.
Hujui kama kuna kitu kimefukiwa hapo.
Akasema anahitaji kuona medali iliyofukiwa mbele ya jengo la boma.
Mm. Mm.
Nilishindwa kutoa majibu yoyote. Ila mwisho wa siku akafika mbele ya ile eneo, akawa anasoma vitabu vyake na kupiga picha.
Mhm.
Kwa hiyo nilishindwa kujua kwamba ni hapa ambapo tumeshafika au la.
Mm.
Ila hicho kitu kimetoka kwao.
Mm.
Kingine
Baada ya kupokea hiyo, kabla hujaendelea, baada ya kupokea hiyo, ulijaribu labda kuongea na uongozi, maanake tuangalie.
Mm. Kwamba tufuatilie, inawezekana kuna kitu cha ziada hapa.
nilitoa tu taarifa kwamba jamani, Wajerumani wanaelewa vitu vingi, kwa sababu nimeulizwa kitu ambacho sikijui, ila naye niuliza ni mgeni kabisa, ndio mara yake ya kwanza. Na nimefika sehemu ambayo alisema ni mbele ya jengo fulani, but sikuweza kugundua kiko sehemu gani hiki kitu.
Na wewe hapo maanake unasema hujui, sio wewe ni mtu tu wa kawaida ambaye anaishi Bagamoyo, amefahamu fahamu, maanake umesomea kitu ambacho unakifanya.
Mimi nimesomea, ila nilisomea zaidi kuhusu wanyamapori, na nimefanya kazi sehemu nyingi sana za hifadhi za wanyamapori.
Wanyama pori.
Mm.
Ila kwa mara ya mwisho nilipelekwa kufanya field Bagamoyo na wizara ikaniamini niwepo pale, kutokana na huenda iliamini naelewa kidogo. Ila kingine cha kuthibitisha kwenye hili, siku moja nilimpokea Mjerumani, alikuja kalipa, akasema sihitaji muongozaji. Alipofika kwenye makaburi ya Jerumani,
Na akisema sitaki muongozaji, maana yake hakuna hata mtu anayemfuatilia kwamba anaenda wapi. Yaani unamwacha tu Free Mandela.
yes, sasa akisema sihitaji muongozaji, maana amefanya taratibu za malipo, amelipa, umempa risiti yake.
Afya anaingia mtaani.
Unamwacha anaenda.
Hahitaji kuongozwa na mtu, anatembea mwenyewe.
Mm.
Kwa madam amefanya taratibu za malipo, amepata risiti yake inayomuongoza kutembea, akasema sihitaji muongozaji, kwa unamwacha. Ila huyu mtu kama anakuambia hahitaji muongozaji na ndio ametoka kwao amefika leo, manake nani anayemuelekeza? Anajuaje hivyo vitu viko wapi na wapi? Kwa sasa kwa mara ya mwisho nilimfuatilia huyu mtu mpaka kufika kwenye makaburi ya Jerumani, nikaona anachimba kwenye hilo kaburi.
Mm. Mm.
Nilimpigia simu kiongozi wangu, akapiga simu kwa maaskari waliopo karibu, yani kituo cha polisi, tukamkamata yule mtu. Baadaye akasema naomba mnisamehe, naomba niondoke, akaondoka.
Na mkamwacha tu akaondoka zake.
Amkumbana kumuuliza ulikuwa unachimba kutafuta nini?
Uko chimba nini? Maanake mtu akishasema sitaki kuongozwa, mimi naamini kwamba sawa
Changamoto kubwa
Mm.
wewe ni mgeni, maanake kukuongoza labda hutaki kusikia maelezo yangu yoyote ile.
ndio
Lakini mimi kama mtu ambaye niko pale kwenye uhifadhi, lazima niwe na wewe bega kwa bega, kwa sababu I never know, siwezi kuacha tu uende. Umeelewa? Ama sio hivyo?
tunachojua, mtu akisema sihitaji kuongozwa naenda mwenyewe, nadhani Haina haja kwa sababu amefuata utaratibu wa kulipa,
Haina haja ya kumfuata.
Mm.
amepata stakabadhi yake ambayo inamruhusu kupiga picha na kwa hiyo tunajua kuna utalii wa aina nyingi, mtu anaweza akawa anatembea,
Mm. Mm. Au manake ni kuongozwa ni huduma ya ziada. Yaani kwamba ukifika pale ukishafuata utaratibu unaweza ukachagua kwamba nataka mtu wa kuniongoza ama naweza kufanya mwenyewe.
kuongozwa ni huduma, au nataka nitembee mwenyewe.
Maanake ni utaratibu wa jumla ambao unakubalika.
Ndio.
Lakini kuna ulinzi katika maeneo hayo.
Maeneo yanalindwa, ila sasa mji wetu wa Bagamoyo ni mji wa wazi ambapo ukitembea wewe utakuta watu wengi wanafanya shughuli zao.
Kwa hiyo mnawachukulia tu kama wale ndio wataona chochote kitakachotokea.
Kwa tunadili na wale ambao wanafanya utalii. Kama unafanya utalii unatakiwa ufuate utaratibu.
Mm.
Ila kama hufanyi utalii hatuna haja.
Sasa mzungu mlimuuliza huyo Mjerumani kwamba alikuwa anachimba kutafuta nini?
Hakuhitaji kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote. Na baada ya hapo alijifanya hajui Kiingereza, na mpaka alipofikishwa polisi alijifanya hajui Kiingereza.
Mm. Mm. Wakati mtaani alikuwa anazungumza Kiingereza.
Tulikuwa tunazungumza naye na maaskari waliniuliza, unasema mtu umezungumza naye mbona haongei?
Mm. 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 Mmetumia lugha gani?
Nikamwambia anajua Kiingereza huyu, ila aligoma, akawa anaongea kwa ishara.
Mm. Mm.
Kwa akili kubwa ya maaskari walimweka ndani.
Mm.
Ila baada ya dakika chache aliwaita na kusema mimi naomba niwe nimekosa, na kama kuna chochote nitalipa faini, nitaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaruhusiwa.
Kama
Lakini hakuwa kabisa na utayari wa kusema alikuwa anatafuta nini.
Hakuweza kuzungumza chochote.
Mm.
manake anyways, wewe kama mhifadhi Cuthbert, wewe ungependa kuzungumza nini kuiambia wizara husika, idara husika, wewe kama mhifadhi? Maana wewe ndio unaona vitu vingi, wewe ndio unajua vitu vingi. Wewe una nini ambacho ungeweza kukizungumza? Tuweze kumaliza haya mazungumzo, tuelekee kwenye kudonoa na kudadisi.
Mimi naomba kushauri kwamba wizara husika na husika na kuhifadhi maeneo yote ya kihistoria ambayo huenda anaeleza zaidi kuwepo kwa Waarabu, Wajerumani, Waingereza, iweze kuweka umakini mkubwa kwa ajili ya kusimamia maeneo na iendelee kutoa elimu kubwa kwa Watanzania wote, moja waweze kutembelea na kujifunza zaidi kuhusu maeneo ya kihistoria, tuweze kujua kuna nini ambacho kipo, na lengo kubwa la wageni kutembelea kwenye haya maeneo ni kwa sababu ya kujifunza tu au kuna sababu nyingine? Kwa sababu tunaona utayari mkubwa wa watu kutembelea au watalii kutembelea, asilimia kubwa zaidi ni wanafunzi tu, na hii najua ni kwa sababu ya elimu zinazofundishwa mashuleni, ila wageni wa nje wanakuja wengi. Kwa mimi, kwa uelewa wangu, naamini wenda wana siri nzito au wanaelewa vitu vingi kuhusu maeneo haya ambayo yalikaliwa na hao watawala mbalimbali walioweza kupita kwenye nchi yetu.
Sawa, tunakushukuru sana Cuthbert, na kiukweli anafanya kazi nzuri.
Ah, kabisa.
Tunaye pale jinsi ambavyo anakuelezea sasa pale katika kote kote, unajua pale nilimfurahia zaidi wakati anaelezea kuhusiana na ule mlango.
Mm. Ule mlango
Milango ambayo tunaiona inakuwa milango miwili, ndio maana yake ndio mlango mmoja.
Mm.
Yaani kuna unafungua hivi, si ndio?
Mm.
Maana yake unafungua miwili, double doors ile.
Mm.
Sio kwamba tu eti ni fashion.
Sisi maarufu huwa tunautazama kama mlango wa asili ya kama Zanzibar. Yaani tunasemaga milango ya Kizanzibari, si ndio hivyo kwa lugha nyepesi ya mtaani.
Yes. Yes, hata historia ya Zanzibar ile inaitwa milango ya Kizanzibari.
Mm. Milango ya Kizanzibari ina kama vinundunundu hivi.
Ila sisi huku tunaita milango ya Kiswahili.
Milango ya Kiswahili.
Milango ya Kiswahili
Maanake unasukuma hivi zinafunguka pande mbili, lakini mlango ni mmoja.
Yes. Mm.
Akimaanisha kwamba ile pale inamaanisha wanaoishi mle ndani kuna baba, kuna mama, yani kuna mtu na mke wake wanaoishi ndani.
Mm. Mm. Ina maana yake. Mm.
Ukikuta kamoja hivi, ujue Caesar ndio yuko mle ndani.
Bachelor.
Aba
884 Clouds FM Mtwara.
Clouds 2023 sababisha.